Baba yetu uliye mbinguni, jina lako Yesu litukuzwe. Wewe ni Mungu mwaminifu na ni Mungu wa kweli, ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu unayeturisha maneno yako mapya kila itwapo leo. Na leo tena umekusudia kutufundisha mambo mapya ili Bwana tupate faida ya uzima wa milele na milele kupitia jina la Yesu. Na kualika Roho Mtakatifu sasa ibada ya leo ushuke kwa kichwa, utufundishe, utuelekeze ili tuweze kufahamu siri za ufalme wa Mungu zilizofichika, ili sisi nasi tuwe miongoni mwa wale washindao, maana wengi wamepotea kwa kutokuzijua siri za Mungu. Sema nasi leo, nasi tunasikia kwa utukufu wa jina lako Yesu. Wote tuseme amen. Tuketi kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana ndugu wasikilizaji wetu kutoka kila eneo, kila mahali, Rungwe FM Radio pamoja na tunaosikiliza online TV. Somo letu la leo ni somo zito kidogo, lakini tutalielewa polepole. Somo letu la leo, mbweha 300 kuwasha ngano za Wafilisti. Mbweha 300 kuwasha ngano za Wafilisti. Waamuzi mlango ule wa 15. Tuangalie Biblia zetu. Waamuzi mlango wa 15 mstari wa 4 mpaka wa 5. Samson akaenda akakamata mbweha 300, kisha akatoa vienge vya moto, akawafunga mbweha mkia kwa mkia, akatia kienge kati ya kila mkia miwili. Alipokwisha kuiwasha moto vile vienge, akawaachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, akayateketeza matita na ngano hata na mashamba ya mizeituni. Haleluya! Biblia ni mafumbo mazito ambayo bila mwalimu wa kutuongoza na kutufundisha hatuwezi kuyaelewa. Leo yuko Roho Mtakatifu anataka kutufundisha mambo magumu kama haya, mbweha 300. Nataka kabla ya kwenda mbali sana, hebu fungua pamoja na mimi katika Waamuzi mlango ule wa 7, tutulie hapo. Waamuzi mlango wa 7 mstari wa 5 mpaka wa 6, alafu 20 mpaka 22, alafu mstari wa 12. Ndugu zangu wapendwa, tuangalie mfano huu kabla ya kwenda mbali zaidi. Mbweha 300. Wakati wa mwamuzi Gideoni mwana wa Yoashi, Mungu alimwambia Gideoni, nataka wapige Wamidiani na Waamaleki na wana wa mashariki. Mungu akamwambia Gideoni, wapige watu hawa, watu wengi sana. Utaona watu walikuwa wengi sana katika Biblia zetu, katika Waamuzi 7 mstari ule wa 12, Biblia inasema nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu mfano wa mchanga wa ufuo kwa wingi. Ni wengi sana, maadui ni wengi sana. Sasa Mungu akamwambia Gideoni, nataka fanya jambo hili. Tuangalie pale pale Waamuzi 7 mstari wa 5 mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayeyaramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo atakwenda atawekwa kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kurambaramba wakipeleka mkononi kinywani ilikuwa watu 300, bila watu wengine wote bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Sasa angalia mstari ule wa 20 mpaka 22. Wale ambao waliramba maji kama mbwa. Kumbuka mbwa hapo. Somo letu mbweha. Sasa kumbuka mbwa hapo. Angalia hawa watu wanajaribiwa na Gideoni. Walipojaribiwa na Gideoni watu 300. Sasa vile vikosi vitatu wakagawanywa watatu watatu, maana katika 300 100 100. Wakapiga tarumbeta, wakavunja mitungi, wakaishika mienge kwa mikono yao ya kushoto na zile tarumbeta katika mikono yao ya kuume ili kuzipiga. Wakapiga kelele, upanga wa Bwana na wa Gideoni. Wakasimama kila mtu mahali pake kuzunguka kambi pande zote, jeshi lote la Wamidiani manake wakakimbia, nao wakapiga kelele, wakakimbizana, wakazipiga zile tarumbeta 300. Naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenziwe. Yani wanapigana Wamidiani wao kwa wao. Lakini wale 300 walio na Gideoni, aya, wao walikuwa wameshika chungu alafu na kienge. Kienge si unakijua, kitu kama maiki hii, alafu juu yake kuna washwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Vilipigwa vile vita, wakaanza kupigana wao kwa wao. Lakini kitu alichokifanya Gideoni yeye ni walibeba chungu, mmoja alishika chungu chake, mwingine chungu chake, watu 300 na kienge, wakavunja vile viungu, alafu wakashika kienge, kile kienge cha moto. Hawa waamuzi, wakati wa waamuzi kazi ilifanyika. Twende polepole sasa. Mbweha ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mbweha ni jamii ya mbwa wasio wakorofi. Mbweha huwa ninaenda polini sana kwenye maombi, nakutana na mbweha sio mara moja wala mara mbili. Akiniona anapisha, naondoka. Akiona nimekaa mahali atanusa, mimi namuona anakuja, akihisi kuna harufu yangu anapita pembeni, anaondoka. Hana fujo mbweha. Mbweha sio mkorofi kama mbwa mwitu. Mbweha anakula panya, vitu vinyama vidogo vidogo vile ndivyo anavyoviwinda mbweha, ndivyo anavyovikula, ndio chakula chake. Mbweha mzuri sana, hana shida. Na wakati mwingine anapenda sana vyakula vya chumvi chumvi, na kwa sababu hiyo anapenda vyakula vya chumvi chumvi. Utakuta mbweha anaweza hata kuja mpaka nyumbani. Mfano kama hivi tuko karibu hapa na pori, kwa hiyo mbweha wanaweza kuja usiku kwenye majarara wakaokota vitu na wanakula mizoga iliyokufa, wanakula mbweha. Mbweha anafananishwa na tai. Tai huwa wanakula mizoga. Mizoga, palipokusanyika tai ujue kuna palipokusanyika tai katika Luka 17 mstari wa 37, katika Luka 17:37 anasema palipokusanyika tai ujue hapo kuna mizoga. Aha. Ndugu zangu, Biblia ni mafumbo mazito sana. Anasema palipokusanyika tai kuna mizoga. Anachokizungumza hapa si mizoga gani? Hapa katika Luka anazungumzia watu waliokufa, hiyo ndio mizoga. Tai ni wale ndege unawafahamu, lakini siendi huko sana. Sasa kama nilivyosema, mbweha ni wanyama wazuri tofauti na mbwa mwitu. Ni wapole sana, wanafananishwa na mbwa wetu ambao tunawafundisha kuwinda, tunawafundisha kunusa na kupata vyakula na hivi na vile. Mbwa wanafundishwa, na mbwa wengine tumeona huwa wakikamata majambazi, wakikamata madawa ya kulevya, tumeona hivyo. Kwa hiyo mbwa ni mnyama ambaye si mbaya kivile tunavyoweza kufahamu.
ni watulivu. Nazungumzia mbweha. Mbweha ni watulivu, ni wanyama ambao mbweha wametulia. Sasa katika Waamuzi 15 mstari wa 4 mpaka wa 5 tunaona Samsoni akiwakamata mbweha 300. Ni jambo la kushangaza kidogo. Labda wewe ningekuuliza, ungeweza kuwakamata mbwa tu hawa mtaani ambao si mbwa wako, alafu kawafunga mikia yao? Ni jambo ambalo ni gumu sana. Hapa tulipo twende tuwakamate mbweha hawa 300, hawakujui, alafu tuwafunganishe mikia, alafu tuwaambie nendeni kwenye ngano za Wafilisti. Ni jambo ambalo haliwezekani kibinadamu, kwa akili zetu sio rahisi. Kwa hiyo Samsoni hakuwakamata wale mbweha 300 kwa uwezo wake. Samsoni aliwakamata mbweha kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kiswahili kizuri. Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Samsoni. Hapo ndipo sasa Samsoni akawakamata wale mbweha na kuwafunganisha mikia. Tuangalie, tujifunze tena katika 15 Waamuzi 15 16, 14 mpaka 16. Biblia inasema hivi, Waamuzi 15 mstari wa 14 mpaka 16. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Nani hiyo? Samsoni. Ndipo Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Pale pale katika roho kutoka kwa Mungu ikaja ndani ya Samson. Sasa Kiswahili kizuri, roho kutoka kwa Mungu alikuja ndani ya Samsoni akawakamata wale mbweha. Samson akawakamata mbweha kwa roho. Sema haleluya, sema haleluya kanisa. Samsoni aliwakamata mbweha kwa kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tumeona Gideoni anaambiwa awajaribu watu wanywe maji kama mbwa. Mimi ningesema hao mbweha. Awajaribu watu wanywe maji kama mbwa. Na tunaona vita vilikuwa vitamu sana. Majeshi za nchi tatu wanashindana na watu 300 tu, wana ngamia za kutosha, ni watu wengi waliojifunza vita. Lakini Gideoni na jeshi lake wakiongozwa na Roho wa Mungu kama Samsoni alivyoongozwa na Roho wa Mungu, waliposhika vile viungo na vile vienge kama Samsoni alivyofanya, alichukua kienge kile kile alichokuwa nacho Gideoni, mfano ule ule Samsoni kuwafunga wale mbweha, lakini Gideoni yeye aliwafunganisha wanajeshi wapiganaji 300. Bwana Yesu asifiwe. Wakayashinda majeshi ya Midiani. Manake ni roho yule yule aliyekuwa ndani mwa Samsoni ndiye roho yule yule aliyekuwa ndani ya Gideoni na wale watu 300. Haleluya, nasema haleluya. Ndugu zangu wapendwa, haya ni mafumbo. Mungu anaweza kutoa mfano wowote kwa kutumia mnyama yeyote. Kwa mfano, Mungu alimwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba umsimamishe juu ya mti, kila atakayemwangalia, atakayekuwa ameng'atwa na nyoka wa moto ataishi. Na ndivyo ilivyokuwa. Kila aliyeng'atwa na nyoka wa moto alipoenda kumwangalia nyoka aliyemfanya Musa akaishi. Biblia inasema katika Yohana, kama Musa alivyomuinua nyoka jangwani, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, mwanake msalabani. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia mfano wowote ule kwa kutupenda sisi ili tuelewe. Na hapa sasa tunapoona mbweha 300 wakikamatwa na Samson, mbweha hawa sasa 300 kwa mfano ule ule aliyoufanya Samsoni na Gideoni, leo hawa mbweha 300 ni watumishi wa Mungu. Leo ni watumishi wa Mungu ambao wameandaliwa kipekee sana, wamefundishwa na Gideoni kunywa maji si kwa kupiga magoti, ila kunywa maji kama mbwa, kama mbweha anavyokunywa. Sasa ndugu zangu, dunia mjue hivi tulivyo, majira tuliyo nayo, wako watumishi nyakati hizi mbaya zilizojaa uovu, ambao Mungu mwenyewe amewatenga kama vile Gideoni alivyowatenga kwa Roho Mtakatifu wale wanajeshi 300, kama Samsoni alivyowatenga mbweha 300 wakaenda kuteketeza ngano ya Wafilisti. Na Mungu vivyo hivyo, kuna watumishi wake, kuna wapakwa mafuta wake, na hivyo wanaposikiliza injili kama hii, gospel nzuri kama hii, tayari mioyo yao inapita pita, mioyo yao inaona raha, wanasema tulifikiri Mungu ametuacha, kumbe Mungu anatuandaa. Wako watumishi wa Mungu ambao Mungu mwenyewe amewaandaa kwa muda wa kutosha, kwa mapito mazito, kwa maumivu makali. Wengine ambao wako Wakristo ambao na wenyewe sambamba na hao watumishi wa Mungu, wako waumini, wako washirika ambao na wao kwa kweli wanapitia katika majanga mazito nyakati hizi za mwisho, kwa muda wa kutosha wa miaka mingi wanateseka, wanajaribiwa, lakini hawakati tamaa. Wanashangaa ndani ya mioyo yao kumeumbiwa kitu cha kuwasaidia. Hawavunjiki moyo waumini hao, Wakristo hao hawachoki hawakati tamaa. Ndiyo, wewe ni kama mbweha aliyeandaliwa na Gideoni kwa ajili ya kwenda kuliangamiza jeshi la Wamidiani. Wewe mtumishi wa Mungu ni kama wale mbweha ambao Samsoni aliandaliwa na Roho Mtakatifu. Waliletwa na Mungu, hawakuletwa na mtu, wakaja kwa Samsoni. Wako watumishi ambao kwa kweli wanamtii Mungu kwa kiwango cha juu kilichopindukia, wanaishi mateso mabaya, wanaishi mateso mazito. Watumishi wa Mungu wana maumivu, wamekataliwa na watu, wamenyenyekeshwa kwa muda wa kutosha, miaka mingi, wamevumilia kutengwa. Wewe ni kama mbweha ambaye Gideoni aliambiwa na Mungu wako, mbweha wangu wewe hapa kati yako, yeyote anayekunywa maji kama mbwa huyo ndiye nimemwandaa. Unafikiri kuramba maji ni kitu rahisi kwenye mto? Haikuwa rahisi, hapana. Lakini waliandaliwa na Mungu. Wengine walikuwa wanapiga magoti, lakini walioandaliwa na Mungu walikuwa wanainama kama mbweha, wanayachota maji kwa ndimi zao, alafu wanakunywa. Ndio watumishi wengi nyakati hizi za mwisho, wanapoona mambo yameharibika, wanaenda kutafuta mbadala, wanaenda kutafuta nguvu za kichawi ili wapate kondoo, ili wapate washirika wengi. Lakini wewe mtumishi wa Mungu, wewe umejitenga na mashetani, umejitenga na tamaa, kusema nataka nipate washirika wengi, nipate maelfu ya watu kanisani, ili nipate gari, ili nipate nyumba nzuri yenye tairi, ili niheshimiwe na dunia inijue. Lakini kuna watumishi ambao wanavumilia machungu. Ana suruali mbili tu, ana mashati mawili tu, ana koti moja tu, ana kiatu kimoja tu, hicho hicho ndo anavaa miaka yote. Unajiuliza, unasema hivi Mungu napendelea hivi? Mungu, mbona kuna watumishi wengine wana maisha mazuri? Mbona kuna watumishi wengine ambao wana washirika maelfu, wake zao wanalia usiku na mchana kusema pengine Mungu hakutuita na mume wangu, labda mume wangu alikosea, huu haukuwa wito wake. Hao wanaopitia hayo, naongea na wewe rafiki yangu, wewe kama umepitia hayo, ni kama wale mbweha ambao Mungu aliwaleta kwa Samson, aliwaleta kwa Samson. Naongea na wewe rafiki yangu, ni kama punda. Yesu alimpanda mwanapunda akawaambia wanafunzi wake, nendeni Mtamuona mwanapunda amefungwa na mtoto wake, mleteni. Wakaenda akamleta mwanapunda na punda, halafu akampanda yule punda. Bwana Yesu, mimi na wewe sisi watumishi ni punda tu. Wewe mtu wa Mungu uliyeokoka ni punda tu kwa Kristo Yesu. Anakupanda tu kuimba vizuri, anakupanda tu, anakupanda tu kufanya kazi yake. Wewe ni kama punda. Nasema hivi ndugu zangu, katika uovu tunaouona leo, wako watumishi wa Mungu ambao wameikataa dunia na kusema liwalo na liwe, bora nife niende kwa Mungu kuliko kuwa na tamaa ya fedha na kumwasi Mungu na kwenda kwa waganga ili nipate fedha niwe na watu wengi. Hawajaiacha imani. Nasema wako watumishi wa Mungu ambao hawajaiacha imani. Haleluya! Wako wapakwa mafuta wa Mungu ambao hawajaiacha imani, wamedumu kusubiri, wamedumu kusubiri kwamba iko siku Mungu atanitokelezea. Hawa ni kama wale mbweha wa Samson, ni kama wale wanajeshi 300 wa Gideoni. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Biblia inasema kwamba Samson aliwapeleka mbweha wawili wawili waende. Sikiliza, Samsoni alipowakamata wale mbweha 300, yani wanakuja wawili, anawafunga mikia, alafu mimi sijui ule mkia wa mbweha una urefu kiasi gani, sijui una mita 2, hapana, hata mita 1 wenyewe haufiki, labda ni nusu mita, inchi moja na nusu, ni futi 1.5 ule mkia. Sasa sijui Samson alifanyaje, akawa anawafunga mkia na mwenzake, alafu katikati yake anaweka kienge. Nimesema kienge ni kitu kama maiki au mwenge unaojua, lakini mdogo. Kwa hiyo juu yake unawaka moto, lakini yuko ameufunga kwenye mbweha. Ulikuwa mtihani mkali sana. Hiyo ilikuwa si kitu cha kawaida. Mbweha wanakuja wawili, alafu wanafungwa na Samson, alafu wanafungiwa kienge, alafu wanawasha, Samson anawasha moto jiza rabusa, alafu anawafungisha. Baada ya kuwafungisha mikia na kuwasha kile kienge cha moto, anawaambia sasa nendeni. Hawafukuzi, anawaambia nendeni kwenye ngano zilizoiva, na wale mbweha wanaenda kwenye ngano. Bwana Yesu asifiwe. Utamkumbuka Bwana Yesu Luka 10 mstari wa kwanza, aliwatuma wawili wawili wamtangulie kila alipotaka kwenda. Biblia ni mafumbo, rafiki zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu aliwatuma wawili wawili wamtangulie kila alipotaka kwenda. Roho Mtakatifu yule yule aliyekuwa na Gideoni, Roho Mtakatifu yule yule aliyekuwa na Samsoni, Roho Mtakatifu yule yule wapendwa aliyekuwa na Yesu, ndiye huyo Roho Mtakatifu amesema sitamficha siri nabii wangu. Nini manake? Anafanya mifano, alifanya mifano Agano la Kale, Bwana Yesu Mungu wetu akaweka mifano ili sisi tunaofika huu mwisho kupitia hiyo mifano tuweze kulinganisha na kuangalia mambo ilikuwa kwaje. Hata Samsoni, hata Gideoni aliwapeleka wanajeshi 300 ni kwa sababu wa Wafilisti, ni kwa sababu wa Midiani na wana wa mashariki walikuwa na kiburi cha uchawi, walikuwa na kiburi cha miungu yao. Waliona kwamba miungu yao ina nguvu kuliko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa hawa Wamidiani kwa kiburi wakachukua jeshi kubwa, wakajua hapa tuna miungu mingi itakayokwenda kuangamiza Waisraeli, maanake kumwangamiza Mungu aliye ndani ya Israeli. Hawakujua, hawakujua. Mungu alishuka kupitia wanaume 300, aliwaangamiza wote, waliangamia. Hakujua, manake uovu ulikuwa umeongezeka sana Ndani ya Wamidiani na wana wa mashariki walikuwa na kiburi kwamba sasa tunakwenda kumpiga Mungu, maana walijua Mungu wa Israeli, Mungu wa Waebrania walimjua. Manake kiburi kiliongezeka kwa Wamidiani. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, Samson pia, ngano ya Wafilisti ilikuwa imeiva sana. Bwana asifiwe. Ngano ya Wafilisti ilikuwa imeiva sana sana, na ilikuwa imekauka. Na Wafilisti washirikina hawa, Wafilisti wachawi hawa, Wafilisti wategemea miungu, Mabaali, Maashtorethi, waabudu miungu mingine. Hawa Wafilisti walikuwa wanatesa Israeli, walikuwa wanawaumiza Israeli. Sasa ngano ilipokuwa imeiva sana, ngano ya Wafilisti ilipokuwa imeiva sana, wakajua ni ile miungu yetu tuliyokwenda kuitambikia milimani na mabondeni, kwenye mawe na kwenye miti, ndiyo imeleta mvua, na ngano hii imestawi, imekauka sasa. Wakasema tuna mavuno. Unajua, unapokuwa na mavuno una utajiri, unapokuwa na mavuno una pesa, unapokuwa na mavuno una maisha, una kazi, una biashara. Kiburi kilikuwa kikubwa, kiburi kwa Wafilisti. Wakasema, wakawakalia Waisraeli, maana watu wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, nisikilize kwa makini. Dhabibu au niseme nini, ngano ya dunia imeiva sana. Ngano ya dunia, nisikilize, ngano ya dunia imeiva sana, kiwango cha juu kabisa. Ngano imeiva kama wakati wa Kristo. Nasema hivi, ngano imeiva. Biblia katika Ufunuo Yohana mlango ule wa 14, Ufunuo Yohana tunapata mifano mingi. Ufunuo Yohana mlango ule wa 14 mstari wa 18, Biblia inasema hivi, Ufunuo Yohana 14 mstari wa 18 anasema hivi, Ufunuo Yohana 14 mstari wa 18, na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto. Sikiliza wapendwa, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali akisema, tia mundu wako mkali ukachume vichara vya dhabibu wa nchi. Wa nchi ni watu hawa, maana dhabibu zake zimeiva sana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatoa mifano apendavyo. Ndugu zangu wapendwa, wakati tulio nao, dhambi imeiva kama vile dhabibu zitakavyoiva baadaye. Mungu malaika analia, anasema watume malaika waje wavune hizi dhabibu zimeiva sana. Ndio hivi tunavyoongea, dhambi katika dunia hii imeiva sana. Dhambi imeiva sana. Dhambi imeiva sana. Dhabibu imeiva sana, imekomaa sana. Mwanadamu ana kiburi kwa sababu ya dhambi. Anasema dhambi, nimefanya dhambi, imenipa faida. Dhambi na mapepo raba shaka, mapepo yamewatendesha wanadamu dhambi za makufuru ya kutisha. Uchafu umeiva. Niangalie mimi unaposikiliza mahubiri, sikiliza kwa makini. Uchafu umeiva duniani leo kama vile dhabibu zilivyoiva, kama vile ngano ilivyoiva kwa Wafilisti. Dhambi imeongezeka sana, uchafu umeiva duniani sana, ushoga umeiva uko katika kiwango cha juu sana kuliko Sodoma na Gomora. Yamekuwa hiyo ndiyo fashion, umekuwa ndio muondoko wa maisha leo. Ushoga unaonekana kwamba ni matendo safi, Mabinti zetu vyuoni wanafanya vitu hivi vya ushoga kiwango cha kutisha sana. Wanawake majimama mengine ambayo hayana waume yanafanya vituko hivi kwa ajabu, yanajinamisha bila haya. Wanasema huu ndio mtindo wa maisha. Imekuwa ni fashion duniani leo. Vijana wa kiume wanafunga ndoa na wanaume wenzao, imekuwa ni fashion leo. Mzabibu umeiva, ngano ya dunia imeiva, wapendwa. Mwenye dunia anakuja kuvuna kwa jina la Yesu. Vijana haya mjini hapa, kama hujui, wanajipeleka kwa weupe, kwa watu weupe. Watu weupe wanatoa pesa unazozitaka, lakini ukubali uchafu huo. Kwa vijana bila haya, vijana bila aibu, wanaenda kwa watu weupe hawa, wanafanyiwa usodoma kwa lengo la kupata fedha, wakisema maisha ni machungu, maisha ni magumu. Na huo ndio mpango wa shetani, kuleta maisha magumu, pesa isipatikane, ili watu wampigie magoti mpinga Kristo, ili watu wampigie magoti shetani. Ndivyo ilivyo leo, kama hujajua ujue. Watu leo, vijana makumi yao, mamia yao tunawajua, wanajipeleka kwa hawa watu weupe, wanajiinamisha mbele yao na wanapewa pesa nyingi za kutumia. Nataka nikwambie, hata ungepata dunia hii nzima yote, vitu vya dunia, lakini ni upuzi mtupu, ni kama kujirisha upepo. Oh, wanasema tuna starehe. Hiyo siyo starehe. Kuchezea kinyesi siyo starehe. Vijana wa mpira wanafanya vituko hivyo, hata kuongea inakataa. Dhambi ya dunia imeiva, dhambi ya dunia imeiva, imeiva sana. Wachezaji wa mpira wanapenda vitu hivi, na ndio maana watu wanashabikia sana mpira. Hawajaelewa nini kimefichwa nyuma ya mpira. Wacheza disco, wacheza dance, wanashabikia vitu hivi, uchafu, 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 na wanaenjoy, wanasema ndiyo maisha. Dhambi imeiva kama ngano. Bwana Yesu atusaidie wapendwa. Dhambi imeiva kama ngano, kama kwa Samsoni, kama kwa Samsoni. Vijana wanasema kula nyama ya bata. Hey, wanasema nyama ya bata, huo uchafu ambao Mungu aliukataza. Wanasema sukari. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Wanasema barabara ya matope. Ngoja nikwambie, Mungu hakutuumba hivyo. Mungu hakukuumba binadamu uwe mwanadamu ambaye hana akili. Anayekula kinyesi ni kichaa. Ndio, anayekula kinyesi ni kichaa. Ukimkuta mtoto wako mwenye akili anachezea kinyesi, ujue kwamba huyu mtoto zishamtoka. Ndio, zishamtoka kichwani, hazipo. Anachezea kinyesi, anasema starehe, au anakula kinyesi, anasema starehe. Hayo ndiyo yanatendeka leo usiku na mchana bila haya. Mwanadamu mwenye IQ kubwa kiasi hicho tuliopewa na Mungu, mwanadamu anayeweza kutenganisha mabaya na mema. Oh, leo amekuwa kama mbuzi, kama mnyama ambaye anachezea kinyesi akifikiri ni chakula, na ndivyo anavyofanya leo. Dhambi ya dunia imeiva, dhambi ya dunia imeiva, imeiva, ngano imeiva, ngano imeiva. Sikia, Samsoni alichoma ngano moto, ngano za Wafilisti. Wafilisti walikuwa ni wachawi, walikuwa na kiburi hicho, na matendo hayo walikuwa wanayatenda. Ndio, Wafilisti walikuwa ni waabudu mashetani, wakimtumikia shetani 100%.
Samsoni aliwaangamiza jeuri yao na kiburi chao na ngano yao. Unakumbuka Samson alivyopiga Wafilisti 1000 kwa taya la punda. Kwa nini? Wafilisti zilikuwa tabia zao hizo, nyama ya bata, barabara ya vumbi. Dhambi iliongezeka na mavuno yalikuwa yameiva. Samsoni aliwasha moto ngano yao. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Ngano ilipoungua, ngano ya Wafilisti, kiburi kiliondoka, jeuri iliondoka, kumdharau Mungu kuliondoka. Ndio matendo machafu yanapoangamizwa pamoja na wanaoyatenda, kila mtu anajua yuko Mungu kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watenda dhambi kama Sodoma na Gomora, zabibu ilipokuwa imeiva sana, watu wengine hawataki kusikiliza vitu kama hivi, wanaona vitu sio vya kusikiliza. Sasa katafute vya kusikiliza. Hivi ndiyo neno la kusikiliza, ya kwamba Sodoma na Gomora zabibu iliwiva, ndiyo ngano iliwiva, majibaba yakawa yanatamaniana na majibaba ya wenzao, yalichafuka. Kitendo hicho kinachafua mtu, hata ukipita barabarani unanuka. Kwa hiyo Sodoma na Gomora ngano iliwiva kiasi kwamba ukipita barabarani ukikutana na kina baba wananuka, maana kinyesi kinatoka tu, hakina mahali pa kuzuia. Ndio dhabibu ilikuwa imeiva Sodoma na Gomora. Mungu alishusha moto, alishusha moto kutumia malaika wawili kambarabaushaka. Lakini mtumishi wake Lutu na watoto wake watatu na mke wake aliwaambia ondoka. Alivuna ngano nzuri akaiweka ghalani, lakini ngano mbaya akaiwasha moto. Hicho ndicho kitu kinakwenda kutokea duniani leo. Mbweha waliongozwa na Mungu na Roho Mtakatifu, walikwenda kuangamiza hiyo ngano ya Wafilisti. Wako watumishi wa Mungu leo, wewe nimekwisha kuwasema pale mwanzo, wako watumishi wa Mungu leo ambao wameandaliwa kama mbweha wale 300, wameandaliwa na Mungu na Roho Mtakatifu tayari. Roho Mtakatifu anawataharakisha. Kuna kitu ndani mwao kinawaka moto. Kuna watu nataka nikwambie mpendwa, usifikiri tuko sawa, usifikiri wanaotenda dhambi, usifikiri wanaotenda dhambi basi hakuna wanaotenda haki. Wapo wanaotenda haki kwa jina la Yesu. Wako ambao walikuwa wanalia Sodoma na Gomora walipokuwa wanafanya ule uovu mkubwa, uovu, mwanamume na mwanamume, mwanamke na mwanamke. Wako Lutu na mke wake na watoto wake walikuwa wanasikia vibaya. Hata sasa wako watumishi wa Mungu, wako watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanaoliitia jina la Bwana ambao mioyo yao ndani yao wanapoona na kusikia vitendo hivyo viovu wanaumia mioyo yao. Wako watu ambao hata sasa wanasikiliza mahubiri haya, wakisikia neno ushoga mioyo yao inauma, wanasema wa watu kwa nini wanamtukana Mungu? Wako watu ambao wakisikia ushoga leo mioyo yao inauma, wanasema hawa watu kwa nini wanamtukana Mungu? Wako watu ambao mioyo yao na nafsi zao zinaugua wakiwaona wachungaji, mitume na manabii wanapiga dili roho za watu. Wako watu ambao wanaumia mioyo yao. Unajua, ngoja nikwambie, mitume na manabii wamefanya watu kwamba chuma alafu ulete. Hawana nia na kuwapeleka mbinguni watu hawa. Nia yao ni kachumeni fedha alafu mlete. Mitume na manabii wa leo wana uvuvio uliopitiliza. Wakikwambia toa pesa utatoa tu.
Milioni 1 utatoa tu, milioni 2 utatoa tu, utatoa kwa sababu wana upako wa shetani wa kuvuta mtu atoe pesa, kwa sababu wana roho ndani mwao ya chuma ulete. Dada zangu, kaka zangu, dunia, mbweha wa Bwana wameandaliwa. Haleluya, wameandaliwa watakaowasha moto vijiji, miji na mijini. Roho Mtakatifu amekaa juu yao hivi ninavyoongea, na wengine wanasikiliza injili moto kama hii, wanasikiliza, wanasema mtumishi, kama umeniona mimi siwapendi hata wa mitume na manabii, hata hizo dhambi zao sizitaki kuzisikia. Hamjasikia mitume na manabii hana mke, ana mahawara tu mitaani huko, analala na kila mtu. Je, mtu wa namna hiyo anaenda mbinguni? Jibu ni la. Sasa wako watumishi wa Mungu waliandaliwa kama mbweha, wanasema mchungaji, nimesikia habari za mitume na manabii, tunasikiaje? Wanakuja waliotoka kule wamejeruhiwa, wanawake wanakuja kutuambia, mchungaji, nimefanyiwa hivi na mtume fulani na nabii fulani. Tunajua, sio kwamba hatujui, na Mungu anajua. Rasha, moto unakwenda kushuka, moto unakwenda kuteketeza hizo ngano. Dhambi imefika pahali pake. Haleluya! Dhambi imefika kiwango cha juu, dhambi imefika kiwango cha juu. Watu wanafanya dhambi, mitume wanafanya dhambi, watu wanafanya dhambi bila haya. Lakini haya ya, wako wanaume, wako wachungaji ambao wameitwa na Mungu miaka mingi kama nilivyosema, lakini wachungaji hawa hawana hata chembe ya tamaa ya kusema mimi nami ningekuwa na maelfu kama mtume fulani, mimi nami ningekuwa na magari mengi kama mtume fulani. Hapana, hawa kama mbweha, watumishi wazuri kama mbweha, wameandaliwa na Mungu ndani ya mioyo yao. Hawatikiswi na fedha, hawatikiswi na magari, hawatikiswi na wingi wa watu, hawatikiswi na mtume yeyote. Na katika Ufunuo 2 mstari wa 2 mpaka wa 3, wamewajaribu hao mitume na manabii na wakajua ya kwamba hawa sio mitume wa kweli. Na wako watu ambao wameokoka mpaka leo wanasikiliza Injili. Haleluya wapendwa, hebu niangalie, nasema haleluya kanisa, haleluya wapendwa. Wako watu waliookoka mpaka leo ambao kwa kweli piga ua wanajua kabisa kwamba yule ni mtume wa uongo, yule ni mtume wa kweli. Wanajua ukienda kwa fulani yule ni mtume wa uongo, kwa sababu haiwezekani ukaanzisha kanisa ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, una watu 20,000, 30,000. Huo ni uganga. Yesu mwenyewe alipokuja kuanzisha kazi duniani miaka 3.5, akiwa na miaka 30, miaka 3.5 ya mwisho aliondoka na wanafunzi 120 ndio aliwaacha duniani. Nani mtume huyu anasema leo miaka miwili anawashirika 20,000, 30,000, uganga wa kienyeji. Sasa wako watumishi wa Mungu ambao wanalijua hilo, hawayumbishwi na miujiza ya mitume na manabii, hawayumbishwi na pesa za mitume na manabii, hawayumbishwi na idadi kubwa ambayo iko kwa mitume na manabii. Wamejenga imani yao juu ya mwamba Yesu Kristo, mwamba usiotikisika. Yesu mwamba imara, wamejengwa hapo. Wako waumini ambao wamejengwa hapo, hawayumbishwi na mtu, hawatikiswi na mtu. Nataka nikwambie, ngano za Wafilisti zinakwenda kuongozwa kwa jina la Yesu. Naongea na mtu nakwambia, ngano za Wafilisti zinakwenda kuunguzwa kwa jina la Yesu. Nimeongea polepole, nawaambia dunia mpate kujua ya kwamba Mungu yule yule aliyekuwa na Samson, Mungu yule yule aliyekuwa na Gideoni hajabadilika. Yupo hapa kwa jina la Yesu, yuko hapa kwa jina la Yesu. Huu mwaka 2024 ngano za Wafilisti zinakwenda kuteketezwa kwa jina la Yesu. Dhambi imekithiri, dhambi imewiva, watu wanamkufuru Mungu, watu wanamtukana Mungu, watu wanacheza singeri.
Huko mitaani wakati wanacheza singeli zilizotengenezwa na watu wanaabudu shetani. Watu wameingia kanisani wanacheza singeli kanisani, uovu umeongezeka. Oh, zabibu zimeiva, ngano imeiva. Anakuja mwana wa Mungu, anakuja yeye mwenye roho hizi za watu. Kila tawi lisilozaa, kila tawi lisilozaa linakwenda kukatwa kwa jina la Yesu Kristo. Wako watumishi ambao wamewekwa tayari, mbweha 300, punda wa Yesu wameandaliwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Na hivi ninavyoongea mahubiri haya, nataka nikushirikishe mpendwa, wako watu mioyo inawaka, wako watu mioyo inawaka, wako watu mioyo inawaka, wanasema naam Bwana na uje. Wako watu ambao hata ungefanyaje hawatendi dhambi, ni waaminifu usiku na mchana, wanamcha Mungu kwa upendo wote. Wamekosa fedha lakini wanampenda Mungu. Wamekosa washirika lakini wanampenda Mungu. Wamekosa chakula lakini wanampenda Mungu. Wamekosa sadaka ya kutoa ibada lakini wanampenda Mungu. Wanasema lazima niende kanisani. Hao ni mbweha walioandaliwa na Gideoni. Hao ni mbweha walioandaliwa na Samson. Kwa kutumia wewe, kwa kupitia wewe, dunia inangoja kuchoma moto. Dunia inangoja kuwasha moto. Dunia sio dunia ardhi. Dunia ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, dunia ni watu. Mungu anakwenda kuachilia hasira yake kwa sababu ya uovu. Amesema katika Mathayo mlango wa 24, kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, watu walipokuwa wanaoa na kuolewa, ndipo Mungu aliposhusha moto na kiberiti. Nataka niambie dunia leo ya kwamba kaeni tayari. Tunafikiri Mungu haoni chochote tunachokifanya, haoni uchafu unaendelea, haoni Mungu, haoni midhaha inaendelea na kumtukana Mungu. Watu wamegeuza, wachungaji wamegeuza jina la Yesu kuwa ni kichumio. Ndio unamuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Watu wanasema Yuda ilikuwaje alimuuza fedha kwa vipande 30 vya fedha? Ndio, hata leo wako watumishi wanamuuza Yesu kwa vipande 30 vya pesa. Wamekusanya washirika makanisani mwao, wanasema Yesu, Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, lakini ndani ya mioyo yao wanalenga kuwachuna washirika, wanalenga kuchomoa pesa kwa washirika. Anakuja mwana wa mtu, anakuja simba wa kabila la Yuda. Leo namuona kana kwamba amenyamaza kimya, ametulia. Ukimuona simba jike ametulia, jua ameshiba, lakini njaa ikishampata baadaye anakuja mawindo, anakuja Yesu mwana wa Mungu aliye hai, anakuja kula mawindo yake kwa jina la Yesu. Anakuja kuangamiza wale wote ambao wanafanya usodoma, anakuja kuangamiza wale wote wanaopenda usagaji, wale wote ambao wanapenda dhambi. Kanisa, kanisa, naongea na wewe kanisa, huu si wakati wa kupenda dunia tena, huu si wakati wa kumpenda shetani tena. Yesu anakuja kwa jina la Yesu. Mwamshe jirani yako, mwambie wewe usilale, usilale, shetani anakulaza usingizi ili usilisikie neno. Yesu anakuja wapendwa. Mbweha matatu, mbweha 300, mbweha 300 wameandaliwa tayari. Wako watumishi wa Mungu ambao wamekubali kuteswa, wamepita kwenye majaribu, wamepita kwenye moto, wamepita kwenye shida. Wako washirika ambao wamekubali kuteseka, wamekubali kupata shida, wamelala njaa si mara moja, wanadaiwa makodi ya nyumba, wana shida, watoto wao hawaendi shule, lakini hata hapo hawajaliacha jina la Bwana. Hao ndio mbweha Yesu amewaandaa. Wako washirika ambao Yesu amewaandaa. Dunia ijue leo ya kwamba Yesu anakuja kwa jina la Yesu. Malaika zake wanakuja kupitia hao mbweha 300 kuangamiza hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ananisikiliza, naongea na mtu ananisikiliza. Anasema mchungaji, inakuwaje? Nasema ilikuwaje wakati wa Nuhu? Nasema ilikuwaje wakati wa Lutu? Dhambi ilipoongezeka, wanaume walipoingiliana na wanaume, wanawake walipoingiliana na wanawake kwa wanawake, walimkasirisha Mungu. Bwana wa majeshi alishuka kuleta gharika, alishuka kuleta moto Sodoma na Gomora. Anashuka duniani leo, anashuka duniani leo. Huenda wewe ndiye mbweha, huenda wewe ndiye mbweha. Napohubiri hivi, Kuna taa indicator inawaka kwamba ni kweli mchungaji, hata mimi nikiangalia matendo yanayotendeka moyo unaniuma sana. Huenda we ni mbweha uliandaliwa na Mungu kupitia mimi, kupitia Samsoni mpendwa, kupitia Gideoni. Unasikiliza mahubiri haya, lakini moyo wako unadunda, unasema mchungaji, sio siri, hawa mitume na manabii wananiumiza moyo wangu. Mamilioni ya watu wanapotezwa na mitume na manabii. Hawawaambii kwa habari ya kuvaa kwao, hawawaambii kwa habari ya mavazi yao, hawawaambii kwa habari ya masengenyo na kiburi na dharau, lakini wanawaambia njoo mje kanisani mpokee miujiza. Kuna mtu anaongea anasema, mchungaji, huwa nasikiliza kwenye baadhi ya redio, ndio mahubiri ya hawa wa mitume na manabii wapiga madiri, roho inauma, moyo unauma, moyo unauma. Wakati mwingine nazima hiyo redio. Wewe ni miongoni mwa watu ambao Mungu amewaandaa. Wewe mchungaji ambao unasema mchungaji, wewe ni rafiki yangu, ndio tunafahamiana kwa roho. Unaanza kuniona mimi ni rafiki yako, ndio unaanza kuniona mimi kama vile nimekuletea ushuhuda ambao ulikuwa umefichika, ndio iko roho ya Bwana ndani yangu inafanya kazi ndani yangu kwa jina lile la Yesu wa Nazareti. Nataka nikuhakikishie mtumishi wa Mungu, jipe moyo, saa yetu imefika ya kwenda nyumbani kwa Baba. Saa yetu ya kwenda nyumbani kwa Mungu imefika. Saa yetu ya kuvunwa, kutengwa, tuingie katika raha ya milele na milele imefika. Huu ni wakati wa kuchangamka. Injili inakwenda kuhubiriwa muda mfupi sana. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Yesu alimaanisha nini? Alimaanisha ngano zimewiva, dhambi zimewiva, uovu umeongezeka sana, watumishi ni wachache. Watu wangu, tupo watumishi wake Mungu wa kuingia mbinguni. Nani yuko hapa anasikiliza Tukuyu? Nani yuko hapa Mbeya anasema mimi mchungaji ni mmojawapo wa hao wanachukia mitume na manabii? Mimi ni mmojawapo, nachukia dhambi mchungaji, nachukia Sodoma, nachukia vijana wetu kuvaa suruali kata k. Yuko wapi huyu ambaye anasema mtumishi wa Mungu, na mimi sipendi dhambi, ila liko neno moja ndani ya moyo wangu, namtaka huyo Yesu wa Nazareti aliyekufa akafufuka. Yuko mtu pale anasema mchungaji, ninampenda huyo Yesu, natamani na aje leo na aje kesho. Naongea na wewe mpendwa, ya kwamba mavuno ya dunia yamekwisha kuiva, yamekwisha kuiva. Yesu anakuja kutenga huyo ngano fresh, ataingiza mbinguni, atainyakua kwenda mbinguni. Ngano mbaya ataichoma kwa moto. Nataka tuombe pamoja leo. Wewe ambaye unasema mchungaji, nasikia moyo unawaka moto, nasikia moyo unapita pita kwamba mimi ni miongoni mwa wale mbweha walioandaliwa. Nataka niombe na wewe, simama juu pale ulipo, tuombe mpendwa. Mwite Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu aende na wewe, aende na wewe mchungaji, aende na wewe. Hizi ndio siku zile ambazo Samson aliwasha ngano ya Wafilisti kwa kutumia wewe Samsoni wa leo, kwa kutumia wewe Gideoni wa leo. Mungu anakwenda kuteketeza wenye dhambi kwa maneno yako. Utakapokuwa unahubiri yatakuwa ni moto, yatafanyika moto kuwaunguza wenye dhambi, kuwaunguza wenye dhambi. Haya ndiyo yatakayohukumu ulimwengu. Hayo maneno ya uzima, hayo maneno ya kweli ndiyo yatakayohukumu ulimwengu. Rasha sando repesa na uje Bwana robo saka repandasha saka reseketa ropo, moto ushuke juu yako wewe unaisikiliza pale nyumbani ulipo, pale Songwe, moto ushuke juu yako. Nguvu za Bwana zitembee na wewe, wingu la Bwana la kushinda dhambi litembee na wewe, wingu la Bwana, wingu la Bwana litembee na wewe. Pokea neema kutoka kwa Bwana, pokea uwezo kutoka kwa Bwana, pokea nguvu kutoka kwa Bwana. Yesu anatembea na wewe, anatembea na wewe. Yesu yuko na wewe, mkono wake si mfupi, sikio lake si zito. Wewe unayepita katika magonjwa na unaendelea kuvumilia, endelea kuvumilia, mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Wewe ambaye umekosa pesa, huna pesa kwa ajili ya huduma, huna pesa kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu anakuona, Mungu anakuona. Wewe ambaye unadaiwa madeni kwa sababu ya Injili, Mungu anakuona. Vumilia, vumilia, iko nguvu ya Roho, iko nguvu ya Roho, iko nguvu ya Roho.
Iko nguvu ya Roho, iko nguvu ya Roho itatembea juu yako, inatembea juu yako. Roho wa Bwana juu yako, Roho wa Bwana juu yako, Roho wa Bwana juu yako, juu yako. Piga kelele, sema Roho wa Bwana juu yako, juu yangu, Roho wa Bwana juu yako. Endelea kuomba, Roho wa Bwana juu yangu. Watoto omba, Roho wa Bwana juu yangu. Watu wazima omba, Roho wa Bwana juu yangu. Wazee omba, Roho wa Bwana juu yako. Omba Roho, omba Roho wa Bwana aje juu yako, aje juu yako, aje juu yako. Roho wa uzima, Roho wa Bwana, Roho wa utukufu, Roho wa nguvu, Roho wa neema na rehema, atembee na wewe, aende na wewe, aishi na wewe, afanye kazi na wewe, akupe kushinda vita, akupe kushinda vita. Roho mavuno, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache, wanaoenda mbinguni ni wachache, wachungaji ni wachache, lakini wenye dhambi ni wengi, wanaenda jehanamu ni wengi. Mwombe Bwana uwe miongoni mwa hao wachache, hao wachache, hao wachache. Rasa, ngano imeiva, ngano imeiva, ngano imeiva. Dhambi, dhambi kila kona, mpaka vijijini, zinaa mpaka vijijini, ushoga mpaka vijijini. Dhambi imeiva, dhambi imeiva, kiburi mpaka kichwani. Watu wana viburi, wana viburi, wanamdhihaki Yesu, wanamtukana Yesu, wanamla Yesu, wanamuuza Yesu kwa vipande vya fedha 30. Oh, yo, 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 yo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu awe juu yako, awe juu yako, awe juu yangu. Roho Mtakatifu atembee na wewe mchungaji, Roho Mtakatifu atembee na wewe. Pokea nguvu, pokea upako, pokea nguvu kutoka kwa Bwana, pokea uwezo kutoka kwa Bwana, pokea mafuta ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu, pokea uweza, pokea uweza. Kuingia mbinguni si njia rahisi, kuingia mbinguni si njia rahisi. Mwambie Bwana, niwezeshe, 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 niwezeshe. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliyekuwa na Samson ataenda na wewe, aliyekuwa na Gideoni ataenda na wewe, aliyekuwa na Rutu ataenda na wewe. Piga kelele, piga kelele, mwambie Roho. Ah, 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 ah. Wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni chombo cha Bwana. Ndio maana hupendi dhambi, ndio maana hutendi dhambi, ndio maana unaichukia dhambi. Wewe ni mtumishi wa Mungu, tangu umeokoka hujarudi nyuma, hujawahi enda kwa mtume na nabii. Ni kwa sababu una Mungu ndani yako, una Mungu ndani yako. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu akushike mkono, mwambie Mungu akushike mkono, mwambie Mungu akushike mkono, mwambie nenda nami Yesu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Yesu. Parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, waliookoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu. Tulio tayari tutakuwa tumekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu. Jamani, parapanda panda Italia, hiyo parapanda ya walio tayari tutakuwa tumekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki. Waliookoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu. Hiyo parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia. Walio tayari watakuwa wamekwisha kwenda kumlaki Bwana Yesu. Waliokoka tutakuwa tumekwisha nyakuliwa Kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Mungu akubariki sana ndugu yangu msikilizaji, popote unaposikiliza mahubiri haya. Huenda wewe ni miongoni mwa wale ambao watanyakuliwa, huenda miongoni mwa watu ambao watafanya kazi ya mavuno. Mungu akubariki pale ulipo. Ukipenda kuwasiliana nami, basi nipigie simu 0754 89 84 96. Mungu akubariki, tuonane tena mahali hapa hapa wakati kama huu, tuonane tena. Bye bye.